Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, ni siku nyingine njema na ya baraka ya kufurahisha mno ambayo imependeza machoni pa Bwana, na Bwana ametupa siku hii tena ili tuweze kushirikishana mambo mazuri na ya baraka na tuzidi kutazama upendo wa Mungu. Ninaitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Leo tena tuna ujumbe mmoja mzuri na wa baraka toka kwa Bwana. Unasema kwamba Mungu ni mwaminifu, ambao tunatazama juu ya uaminifu wa Mungu. Tunapozungumza juu ya uaminifu, wako watu ambao hawaaminiki, lakini pia iko miungu mingine ambayo ni vigeugeu. Maana kama Mungu Baali ni kigeugeu, alikuwa na sifa kwamba ndiye anayeleta mvua, alikuwa na sifa kwamba ndiye ashushaye moto, lakini siku aliposimama pale mlima Karmeli aliwageuka, hakuweza kutenda. Unajua, sikiliza, nasemaga hivi, inawezekana kweli Baali alikuwa anaweza kujaribu kufanya haya na yale kwa mazingaombwe, lakini akitokea Mungu ambaye ni Alfa na Omega, yeye ambaye ni mwanzo wa vyote na utimilifu wa vyote, ambaye ni mwaminifu, hakuna furukutaye. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Farao na majeshi yake walishindwa mbele ya Mungu wa majeshi katika bahari ile ya Shamu, wakapotelea humo. Tusome neno kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 4 twende mpaka mstari wa 9. Anasema mtumishi wa Bwana Paulo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, ninamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliyopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata mkupungukiwa na karama yeyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, mfalme mwema, Mungu uliye hai, tuadhimisha jina lako na kulitukuza, Mungu uliye hai. Sante Bwana kwa ajili ya pendo lako kuu na hata kwa ajili ya ujumbe huu kwamba Mungu ni mwaminifu. Sante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Umeendelea kutenda kwa uaminifu, na hata leo usiku wa leo unawatendea watu wako kwa uaminifu. Baba, ninakushukuru. Bariki neno lako, nami mtumwa wako nitumie kama chombo, kwa jina la Yesu, amen. Unajua, sikiliza, Mungu ni mwaminifu sana. Wanadamu wanaweza kuwa ni vigeugeu, viongozi wanaweza kuwa ni vigeugeu, lakini sivyo alivyo Mungu muumba mbingu na nchi. Yeye ni mwaminifu, na uaminifu wake unadumu kizazi hata kizazi. Yale ambayo ameahidi anatenda. Unajua, wakati alikuwa na tafakari habari za ule upinde wa mvua, Mungu alikuwa anawaadhibu wanadamu kipindi cha Nuhu, lakini baada ya kumwadhibu mwanadamu, baada ya kutoka kwenye ile gharika, baada ya kutoka ndani ya safina, mwanadamu alitoa dhabihu nzuri yenye manukato mazuri mbele za Bwana. Bwana akasema kwamba kwa ajili ya mambo haya basi sitamwangamiza mwanadamu tena, sitagharikisha nchi tena kwa maji, na kuonyesha kwamba uaminifu wangu upo. Ninaweka juu ya anga upinde wa mvua, Ninapotaka kunyesha mvua, nikiuona huo, basi nakumbuka agano. Akasema Mungu ni wa ajabu na ni mwaminifu mno. Najua Nuhu hakuomba kwamba uwepo upinde wa mvua, kwamba ni uthibitisho wa agano, lakini Mungu aliamua kuweka upinde wa mvua. Anasema huwa akiutazama anakumbuka agano. Najua ziko nyakati ambazo mwanadamu tunaishi hapa duniani kama tumekuja wenyewe tu, lakini kumbe yuko aliyetuleta, yuko aliyesababisha tuwepo. Na kwa ajili ya hayo, mtu wa Mungu, mwangalie Mungu katika maisha yako. Usiishi kama mnyama. Tuangalie kidogo point kadhaa hapa. Katika maisha haya, tatizo kubwa watu tunahangaika na kesho. Tunasumbuka na kesho. Hebu iache kesho yako mikononi mwa Mungu. Hebu iache kesho yako mikononi mwa Muumba wako. Ukikaa na yeye, kesho yako itakuwa salama. Muda wa kutengeneza kesho ni leo. Sasa wengi wanasumbuka kwa ajili ya kesho. Simaanishi kwamba uache kuweka fedha kwenye akaunti yako benki. Simaanishi kwamba uache kuweka akiba kwa ajili ya watoto wako. Lakini ninachozungumzia kuhangaika juu ya masuala ya kesho. Kesho maana yake ni kwamba kesho, hatima yako ya kesho ni leo. Leo uliopewa kuishi. Saa ya wokovu ni leo, ni sasa. Kwa hiyo msifu Mungu kwa siku ya leo. Mwabudu Bwana siku ya leo. Iache kesho mikononi mwa Bwana Baba yako wa upendo. Sikiliza, usijitwike zigo la huzuni, sababu ahadi zake ni salama na zinadumu. Anasema kwenye kitabu cha Zaburi 36 mstari wa 5 na 57 mstari wa 10. Anasema, E Bwana, fadhili zako zafika hata mawinguni, uaminifu wako zinafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni. Ikimaanisha kwamba fadhili za Bwana, fadhili za Bwana ni kuu mno, uaminifu wa Mungu ni mkuu mno. Namba 3, anasema yeye ni mwaminifu. Yaache matatizo yako mikononi mwa Bwana. Ziko nyakati ambazo unataabika juu ya tatizo ulilo nalo, lakini yuko Mungu. Hebu mtwike yeye fadhaa zako. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Point namba 4. Amini leo na uiache kesho. Kila siku ina mambo yake na ina shughuli za kutosha. Kwa hiyo sumbuka na leo. Leo hii tengeneza hatima yako. Leo hii tengeneza hatima yako. Leo hii unaitengeneza kesho yako kwa kufanya maamuzi mazuri leo. Maamuzi unayoamua leo yanaamua kesho uwe wapi. Namba 5. Kwa hiyo mtwike Bwana mzigo wote ulionao. Mungu atakupa nguvu ya kuubeba. Atakusaidia. Namba 6. Yeye ni mwaminifu, mtwike fadhaa zako. Namba 7. Omba leo na uiache kesho ilete itakacholeta. Anasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 6, anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Hebu simama na leo. Hebu tafuta ufalme wa Mungu na haki yake leo, hayo mengine utazidishiwa. Kama ni magari utazidishiwa, kama ni baraka utazidishiwa, kama ni uzima utazidishiwa, kama ni afya utazidishiwa, kama ni kibali utazidishiwa. Cha kwanza utafute ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine utazidishiwa. Hebu siku ya leo msikize baba yako akupendaye, na ahadi zake zikutiwe nguvu kwa siku ya leo. Yeye ni mwaminifu, na lije lolote linalokuja, yeye ni mwaminifu. Unajua kipindi mtumishi wa Bwana Ayubu amelemewa, shetani alijua kama amemaliza, lakini aliposimama na kukiri yote kwamba Bwana uhai wake uko mikononi mwa Bwana wala si mahali pengine, anasema hata mwisho ni kwamba atasimama juu ya nchi na kumtetea na kuambia hivi ni kwamba hayo yote yalikuwa ni bure, kwa maana mtumishi wa Bwana mwisho wa siku, Biblia inasema kwamba utukufu wa mtumishi wa Bwana Ayubu wa mwisho ulikuwa ni mkuu kuliko wa kwanza. Akapata watoto wengine 10 wazuri, akapata baraka nzuri, akapata mali nzuri. Haleluya, haleluya.
Sikiliza, Bwana ni mwaminifu sana. Anasema kwamba hawezi kukuacha upite kwenye jaribu kuliko ya vile uwezavyo. Anasema hivi, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribio kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Sikiliza ndugu mpendwa wa moyo wangu, Biblia inazungumza habari hizi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Anasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida binadamu. Sikiliza hilo ambalo unapitia ndugu yangu, hilo ambalo unapitia mama, hilo ambalo unapitia baba, ni kawaida ya wanadamu. Mradi kwamba wewe ni mwanadamu wala sio mnyama, hiyo ni kawaida tu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Anasema kwamba hata kuacha ujaribiwe kuliko vile uwezavyo. Yaani vile ambavyo unajaribiwa sasa, vile ambavyo unapita sasa, Bwana anasema ni saizi yako. Bwana anasema ni saizi yako. Lakini kama haitoshi, kwa upendo wake na uaminifu wake, anasema ameweka mlango wa kutokea. Sasa huwezi ukauona mlango kwa ujanja wako, huwezi ukauona mlango kwa elimu yako, huwezi ukauona mlango kwa njia zako, huwezi kuona mlango kwa njia ya marafiki zako, bali kuona mlango huu wa kutokea kwa jaribu lako ni kuja kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Njoo kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo, njoo kwa mfalme wa uzima, njoo kwa yeye aliyeahidi ambaye ni mwaminifu. Bwana atakutoa. Haleluya, haleluya. Anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 18, anasema kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndio na sio. Yaani juu ya kuponywa ni ndio, juu ya kubarikiwa ni ndio, juu ya kufunguliwa ni ndio, juu ya kuinuliwa ni ndio, juu ya kufaulu mtihani ni ndio. Neno la Bwana kwako ni ndio wala sio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 24, anasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Haleluya. Unajua anaposema njooni kwangu ninyi nyote, hasemi njooni afu ukifika useme kwamba hii imeshindikana. Haleluya. Ni kwamba anasema njooni kwa maana yeye atafanya. Anasema yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Kwa ajili ya mitihani yako naye atafanya. Kwa ajili ya ndoa yako naye atafanya. Kwa ajili ya kuoa na kuolewa naye atafanya. Oh, kwa ajili ya kufunguliwa naye atafanya. Oh, inawezekana kabisa hapo ulipofika mambo yamekuwa ni magumu, lakini yeye anakuita, na kwa sababu anakuita anasema yeye ni mwaminifu naye atafanya. Usiku wa leo ni usiku wako. Mambo yanakwenda kubadilika. Ni maamuzi yako tu, ni kuitika Bwana anapokuita. Anasema kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 23, anasema na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Ungamo la tumaini letu, yaani ule ukiri wa kumkubali Yesu Kristo, shika sana. Ukiri wa kumkaribisha Yesu Kristo ndani yako, shika sana, maana aliyeahidi juu ya baraka za wokovu ni mwaminifu. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 11. Waebrania 11:11, Biblia inasema hivi: kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa ni mwaminifu. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Anazungumza kwenye Waebrania hapa, Mungu ameahidi na yeye ni mwaminifu. Lakini lazima na wewe ambaye unataka ahadi za Mungu zitimilike kwako, lazima umwamini. Mwamini yeye kwamba ni mwaminifu. Wapo watu ambao wamepokea ahadi za Bwana, lakini baada ya kuzipokea hazikutimilika, maana hawakuamini kama ni mwaminifu. Unajua, sikiliza, kwa imani ya kila mwanadamu huwa tunachukua nafaka zetu tunafukia chini kwa imani. Kama imani yako itatindika ukaenda ukafukua, Ule mmea unauua, hautaweza kuota. Na vile vile juu ya ahadi zako, yeye aliyeahidi ni mwaminifu, lazima muamini. Biblia inasema kwamba kwa imani hata Sara, yani sio wewe tu, hata Sara mwenyewe, yani sio wewe tu, hata Sara mwenyewe ambaye alikuwa ni mke wa baba wa imani aitwa Ibrahimu, hata Sara mwenyewe, yani pamoja na kwamba ni mke wa baba wa imani, naye ilibidi kwamba kwa imani alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake. Unajua huko wakati unaweza kupita, lakini yuko Bwana wa nyakati. Yeye ndiye Alfa na yeye ndiye Omega. Yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho. Cha msingi amini tu. Haijalishi unapita kwenye jaribu la namna gani, unapita kwenye vita vya namna gani, mwamini yeye aliahidi ni mwaminifu. Tumesema andiko la msingi kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Ni mwaminifu. Kwa Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Kumbe hata wewe leo una uwezo kwa imani kupokea uwezo wa kuwa mzima kwenye shida yako ya ini. Una uwezo wa kuwa mzima kwenye shida yako ya moyo. Unaweza ukapokea uwezo wa kuwa mzima katika ugonjwa wa ukimwi. Una uwezo wa kupokea uzima kupitia imani katika tatizo lako lilo nalo. Pengine ni kansa, pengine ni TB, pengine mifupa inasagika, pengine uti wa mgongo umepata shida. Uko nafasi. Amini kwamba aliahidi kwamba sitatia kwenu magonjwa aliyowapiga nayo wa Misri, maana mimi ndimi Mungu nikuponyaye. Hiyo ni ahadi yake, na yeye aliahidi ni mwaminifu. Lakini unapokea uwezo wa kuponywa kansa, unapokea uwezo wa mifupa inasagika isisagike tena, unapokea uwezo uvimbe kutoweka, unapokea uwezo miguu ambayo imeshindwa kusimama isimame tena, unapokea uwezo wa macho yaliokuwa yamefumba kupata kufumbuka na kuona tena, unapokea uwezo wa kusikia tena. Ni kwa imani. Maana hata Sara mwenyewe kwa imani, hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake. Inawezekana hapo ulipo wanasema umepita wakati, pengine una kesi ya kuanguka, una kesi ya kuanguka, unasema kwamba ni kifafa. Nakwambia unaweza ukapokea uwezo wa kuwa mzima kutoka kwenye kifafa kwa imani. Amini tu, yeye aliahidi mwaminifu. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 19, basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema, kwa kuwa Muumba, kwa Muumba mwaminifu. Hebu weka amana roho yako katika kutenda mema kama kwa Muumba mwaminifu. Na hata ambao unapita kwenye dhambi ambayo inakusumbua sumbua, unatubu unaanguka tena, unatubu unashindwa, unakataa pombe bado pombe zinakukamata. Nataka nikupe neno hili, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Yeye ni mwaminifu. Ngama dhambi zako tu, yeye atakuondolea zote na kukusafisha, kwa kuwa aliahidi ni mwaminifu. Lakini tambua jambo moja, Yesu Bwana na Mwokozi, yeye anaitwa shahidi aliye mwaminifu, lakini pia anaitwa jina lingine, yeye aliye Amina. Pia anaitwa mwaminifu na wa kweli. Anasema haya ndio anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Ufunuo 3:14, Ufunuo 19:11. Aitwaye mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Hebu usiku wa leo, hauko mbali na muujiza wako, hauko mbali na muujiza wako. Tambua kwamba Mungu anayekuita ni mwaminifu. Mungu anayekuita ndani ya ufalme wake ni mwaminifu. Unaposikia sauti hii, usifanye moyo wako kuwa ni mgumu. Huu ni wakati wa kutendewa, maana yuko Bwana akuhurumiaye, yuko Bwana akuhurumiaye.
Huna sababu ya kujiuliza nitafanyeje, nitapata wapi fedha. Hauhitaji fedha, maana tunafanya huduma hizi hatuhitaji, kama anavyosema mtumishi wa Bwana Petro akasema, hatuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu simama na uende. Nataka nikwambie hivi, leo usiku huu ni usiku wa muujiza wako, ni usiku wa kupokea. Yuko Bwana akupendaye, yuko Bwana anayewaza mema kwa ajili yako, yuko Bwana anayewaza mema kwa ajili yako, yuko Bwana akuhurumia, yuko Bwana akupendaye, yeye ambaye anakuita katika ufalme wake anakukumbusha leo kwamba yeye ni mwaminifu ambaye amekuita ili kwamba wewe uweze kuingia ndani ya ufalme wake, ndani ya ushirika wa mwanawe Yesu Kristo. Bwana ni mwaminifu. Cha msingi njoo kwa imani tu, maana tunaambiwa hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu aliahidi kuwa ni mwaminifu. Hebu usiku wa leo, hebu mtazame ni mwaminifu na wa haki, mwaminifu na wa kweli. Tazama yeye aliyeamina ambaye ni Yesu Kristo. Tazame shahidi aliye mwaminifu, yeye ndiye shahidi ambaye ni wa kweli, na yupo tayari kusema kitu kwa ajili yako, yuko tayari kusema kwa ajili ya uponyaji wako, yuko tayari kwa ajili ya baraka zako, yuko tayari kwa ajili ya ndoa yako, yuko tayari kwa ajili ya huduma yako, yuko tayari kwa ajili ya afya yako. Yeye ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu, na uaminifu wa Mungu unadumu kizazi hata kizazi, kizazi hata kizazi. Uaminifu wake unadumu hata mawinguni, unadumu hata mawinguni. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu usiku wa leo ni usiku wa kutendewa, ni usiku wa kutendewa, ni usiku wa kufunguliwa, ni usiku wa kuwekwa huru. Unaposikia ujumbe huu, hebu usifanye moyo wako kuwa mgumu, ndugu yangu. Yuko Bwana kuhurumia, yuko Bwana kupendaye. Yatosha kwa muda ambao umeteseka, yatosha kwa muda ambao umetaabika, yatosha kwa muda ambao umekandamizwa, yatosha kwa muda ambao umeibiwa, yatosha kwa muda ambao umedhulumiwa, yatosha kwa muda ambao umeonewa, yatosha kwa muda ambao umesingiziwa. Yuko Bwana anakuita usiku wa leo, na yeye ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo. Hutakuwa ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Yuko Bwana akupendaye. Hebu ambaye unasema, mhubiri, nimesikia neno lako, nataka niwe kama vile ambavyo mtumishi wa Bwana Sara, ambaye kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Hebu sikiliza, kwa imani unapokea uwezo wa kuwa tajiri. Kwa imani unapokea uwezo wa kuwa mtu wa tofauti. Kwa imani unapokea uwezo wa kuwa mtu maarufu. Kwa imani unapokea uwezo wa kuwa mtu mwenye kazi. Kwa imani unapokea uwezo wa kubarikiwa. Kwa imani unapokea uwezo. Yuko Bwana akupendaye usiku wa leo. Huna sababu ya kuendelea kuteseka. Iko nafasi ya kupokea uponyaji, kupokea uzima, kupokea kuinuliwa. Yuko Bwana akupendaye, anakuita usiku wa leo. Basi pale mahali pale ulipo, kwa imani, wewe ambaye unataka kupokea muujiza wako, hauko mbali na muujiza wako. Yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu weka mikono yako yote miwili kifuani, ninakwenda kuomba. Amini tu, amini tu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba hata wakati ulivyokuwa umepita. Nataka nikwambie hivi, inawezekana wanakwambia kwamba sasa hivi hata kuweza kuapply sehemu mbalimbali, waweza kwenda kwenye interview sehemu mbalimbali, umeshapita wakati. Nataka nikwambie hivi, baraka za Bwana hazipitwi wakati, hazipitwi na wakati. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele, anainua wakati wowote. Nataka nikwambie hivi, hata kama ni mgonjwa mahali hapo ulipo, weka mikono yako kifuani, amini tu, iko nguvu, iko nguvu damuni mwa Yesu. Weka mikono kifuani tuweze kuomba. Baba Mungu, ninakushukuru. Mtumishi wako nimesimama na kusema neno lako kama vile ambavyo umenituma. Nami nanyenyekea mikononi mwako, sifa na heshima virejee kwako. Na sasa ni wakati wa kuwaponya na kuwafungua watu wako na kuwabariki. Yatosha kwa muda ambao wametaabika. E Bwana, ninaomba nguvu yako mfalme mwema ikatembee juu ya ndugu huyu, juu ya maisha yake, juu ya uchumi wake, juu ya masomo yake, juu ya kazi yake, juu ya ndoa yake, juu ya uchumba wake, kila eneo kwa jina la Yesu, kwenye uchumi wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Bwana Mungu aliye hai, ninang'oa kila pando la ibilisi, kila pando la mashetani, kila pando la mizimu juu ya ndugu huyu, kila nguvu za giza, roho fuatiliza ukoo, toweka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, vifungo vya Ya Ibilisi, vunjika, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo, teketea kwa moto. Hutaweza kuendelea kumtesa mama huyu, hutaweza kuendelea kumkandamiza mama huyu, hutaendelea kumfunga tena. Alipo Roho wa Bwana, hapo pana uhuru. Alipo Roho wa Bwana, hapo pana uhuru. Ninatangaza uhuru leo, ninatangaza uhuru leo. Ni mwisho wa mateso, ni mwisho wa kuonewa, ni mwisho wa kufungwa, ni mwisho wa kukandamizwa, ni mwisho wa mikosi, ni mwisho wa laana. Nguvu za giza, nguvu za majini, nguvu za pepo wachafu, toweka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji inatembea kwako sasa. Ninaamuru mifupa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kwa jina la Bwana, mifupa hiyo, joint, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Uti wa mgongo, nguvu ya uzima inatembea kwenye uti wa mgongo. Ile diski walisema kwamba inasagika, sasa inafanywa upya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya uumbaji inatembea, nguvu ya uumbaji inatembea, nguvu ya uumbaji inatembea kila eneo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe uliyepoza, nguvu ya uumbaji inatembea. Wewe ambaye mgongo wako umepindana, nguvu ya uumbaji inatembea. Wewe ambaye mkono wako umekunja, nguvu ya uumbaji inatembea. Nyosha mkono huo sasa kwa jina la Yesu. Nyosha mkono huo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye ulikuwa huwezi kusimama, simama sasa kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wewe ambaye una maumivu ya tumbo, wewe ambaye una maumivu ya tumbo, kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya uzima inatembea kuanzia kwenye utumbo mkubwa hata utumbo mdogo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye tatizo la figo, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, nguvu ya uzima inatembea na kutakasa figo hizo sasa. Ninaamuru nguvu hiyo ikatembea na kufanya ufufuo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Oh, figo ilikuwa imefanya ishindwa kufanya kazi, fufuka sasa kwa jina la Yesu Kristo ukafanye kazi. Ini iliyopata shida, ninaomba nguvu ya uzima ikatembee sasa, ikatembee sasa. Nguvu ya uzima inatembea, damu ya Yesu ikatakase ini hilo. Kuanzia sasa uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uzima inatembea, nguvu ya uzima inatembea. Hata ambao mwenye shida ya ngozi, shida ya ngozi, Bwana anatembeza nguvu hiyo sasa. Bwana anatembeza nguvu hiyo sasa ya uumbaji kwenye ngozi yako. Ngozi yako itakuwa laini kama mtoto mchanga, kama ilivyofanyika kwa Hamani, kwa Naamani, ndivyo inafanyika kwako sasa. Ngozi iwe laini kama mtoto mchanga kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu ya kichwa, nyama za kimya, kwa jina la Yesu Kristo, funguka uwe mzima. Amen, amen. Imekuwa. Simama, inuka, ruka ruka, mshangilie Bwana, mpe Mungu utukufu, waambie na wengine kile ambacho Bwana amefanya. Huo ni ushuhuda. Na wewe ambaye hujaokoka, fuatisha maneno haya. Sema, Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, ninatubu dhambi zangu zote na kuamua kuziacha. Kuanzia leo namkataa shetani na mambo yake yote. Yesu Kristo, ninaomba futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninaamini na ninaokoka kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen. Ninaitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati, karibu na kwa Makundi. Hapa mwanzoni utaona msikiti wa Makubel, mbele yake unapokwenda kama unaenda Michese utaona kanisa liko mkono wa kushoto. Tuko mahali hapo. Ukipata nafasi, ukifika, Mungu akubariki, tuendelee kushangilia pamoja nawe. Na sio hilo tu, basi nambari za simu ni hizi hapa: 0784338838, 0784338838. Nambari ya Voda 0767338836. Naitwa Mchungaji George Hakimu Lukinga, ninaomba kwa ajili yako. Baba Mungu mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hichi. Ninamweka mikononi mwako ndugu msikilizaji yule ambaye ameokoka, utunze wokovu wake, aliyeponywa, endelea Bwana kumfunika, umlinde uponyaji wake kwa jina la Yesu Kristo. Mtunze, mlinde, mbariki, muonekanie. Damu ya Yesu Kristo kamfunike, katika jina takatifu la mwana wa Mungu Yesu Kristo tumeomba, amen.